Ya kawaida ukutegemea kuona performance nzuri ambayo tumeiona, na hii ndo ukubwa wa timu kama Simba. Unapaswa kuwa na wachezaji ambao utegemei wachezaji fulani kuweza kukupa matokeo, lakini unaona kwa Simba kwa mchezo wa leo wachezaji wengi ambao wamekuwa wapate nafasi wameweza kucheza na wakaipa timu matokeo mazuri. Kwa hiyo kwa Simba nadhani kama ambavyo wataishi kwenye kile walichonacho, inawezekana wakavuna alama nyingi sana na kujikuta wanatoa ushindani mzuri kuliko ambavyo watatamani kujifananisha na Young Africans ambaye ana muda mrefu kwenye ligi na wachezaji wengi ambao wana uzoefu mkubwa.
Mukwala anafeli wapi? Maana tumeona nafasi nyingi anapata lakini anapoteza. Kuna Simba, kuna baadhi yao wanataka Mukwala ashinde goli, ni striker zake kufunga sio kutengeneza pekee. Anafeli wapi Mukwala?
Unaweza ukasema anafeli si kwa yeye tu. Unavyozungumza hivi sasa kwenye hizi timu mbili ama tatu kubwa hazina striker ambaye anaongoza kwa magoli. Maana yake unagundua hili ni tatizo ambalo lipo kwa timu zote. Na namna ambavyo anacheza Steven Desse Mukwala ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaonyesha ile hali ya kutaka kufunga, lakini wakati mwingine mazingira ambayo anakumbana nayo ndani ya uwanja inawezekana anamfanya asishinde. Ukiangalia kwa mechi ya leo amecheza kwa nidhamu kubwa sana, amefanya movement nzuri kwenye eneo lake, ametengeneza assist ya kumwassist Jean Charles Ahoua. Kwa unaona ni mchezaji ambaye of course anatamani kufunga, lakini namna ambavyo anaweza kuanza kufunga ndio kitu ambacho mnapaswa kuwa na subira, kwa sababu si kila kitu kinatokea kwa miujiza. Kwanza lazima mchezaji mwenyewe akubaliane kwamba wakati wangu wa kufunga bado, tuanze kumpokea na namna ambavyo anacheza atafunga tu, kwa sababu naamini Steven Desse Mukwala ni miongoni mwa mastriker ambao kwa Simba walikuwa wanawahitaji. Ukiangalia anaitwa kwenye timu ya timu yake, lakini katika mechi ambazo amecheza pale Uganda 18 alifanikiwa kufunga magoli 14. Kwa hiyo unaona ni striker wa aina gani. Inawezekana mazingira ya kimchezo kwa hapa Tanzania ndo bado anamsumbua, ama kama kuna mtu amechukua viatu vyake basi anapaswa kuvirejesha, kwa sababu anacheza, anafanya kila kitu vizuri, lakini kinachobaki ni kuweka mpira wavuni. Lakini wakati mwingine unaweza ukasema ni pressure ambayo aliingia nayo, matarajio makubwa wakati mwingine kwa mchezaji yanamfanya abebe pressure kubwa ambayo anaweza kushindwa kuhimili. Tumeona amekuja Skudu Makudubela, kina Augustine Hopo akija na matarajio makubwa, lakini baadaye tukaona namna ambavyo walistruggle kuweza kudhibitisha kile walichonacho. Lakini wamekuja kina Ateba ambao walikuwa wanakataliwa, yani kile ambacho alikuwa anakifanya akiwa timu aliyotoka, kwa maana hakuwa na magoli mengi sana, lakini alikuwa anaongoza kwa assist. Wengi wakaona kwamba si mchezaji ambaye anapaswa kucheza kwenye timu kama Simba, lakini mwishoni akaweza kubeba zile kama changamoto, tunaona anafanya vizuri. Kwa mimi nadhani ni mchezaji ambaye anahitaji muda kama ambavyo wengi wanahitaji muda, kwa sababu si kila mchezaji ambaye unamsajili kwa wakati huu anaweza akaingia kwenye mfumo moja kwa moja.
Simba dhidi ya Yanga, Simba dhidi ya Tanzania Prison, lakini leo Simba dhidi ya Namungo. Tofauti yake iko wapi? Au kuna kitu kimeongezeka ndani ya Simba?
Kama ambavyo nimesema, Simba kama wataishi kwenye maisha ya aina ya wachezaji walionao, wataishi kulingana na wachezaji walionao, inawezekana wakafanya vizuri sana kuliko ambavyo watajiweka pressure ya kujifananisha na Young Africans ambaye ana wachezaji wengi sana kwenye wenye ubora wa kulingana, lakini pia wengi wao wana muda mrefu sana kwenye ligi ya NBC Premier League kuliko Simba ambao wengi wao, kwa mfano kama mechi za ugenini, kwa maana mikoani, Simba wengi wao wachezaji wamecheza ni mara yao ya pili ile mechi ya juzi. Kwa hiyo unaona Simba kama wataishi kwenye aina ya wachezaji walionao, wataishi wao kama wao, inawezekana wakawa na timu nzuri sana kuliko ambavyo watatamani kujilinganisha na Young Africans. Kwangu mimi nadhani hakuna mabadiliko makubwa sana ukizingatia Young Africans ni mpinzani ambaye alikuwa ana kila kitu cha kumfanya huenda aibuke na matokeo kama ambavyo imekuwa, lakini kwa changamoto ambayo alitoa Simba unaweza kumpongeza na aina ya wachezaji alionao. Hakuna kilichobadilika, kilichobadilika ni wapinzani ambao wamecheza nao. Amecheza na hizi timu mbili kama Namungo leo ni timu ambayo kwa Simba inaingia kama underdog, lakini unaposema Yanga na Simba,
Lakini alikuwa anawasumbua miaka miwili hii, wanatoka sare mara nyingi.
yes, maana yake kwanza hapo utapongeza maboresho ambayo yamefanyika kwa msimu huu, aina ya wachezaji ambao wameletwa. Kwa hiyo kwangu mimi mabadiliko labda ni aina ya wapinzani ambao wamekutana nao kwenye hizi mechi za mwisho. Yes, wamecheza na Tanzania Prison, leo wanacheza na Namungo. Na wote tumeona hizi timu zinaingia kama timu ya pili kwa Simba. Tofauti unavyomfananisha na Young Africans, ni wote ambao wako kwenye level moja ya kiushindani na sifa za kiuchezaji kama zinalingana.
Kitu kinachofuata JKT, na unaisoma JKT ilivyo, unahisi itakuja kuchuana vikali na Simba mnyama?
Kila timu inapoingia kwenye mechi matarajio ni kushinda.
Kitu kinachokufanya ushinde ni quality ulionayo. Unapomtaja JKT Tanzania na Simba utagundua kwamba Simba ni bora zaidi ya JKT Tanzania. Labda tusubiri zile dakika zenyewe 90, namna ambavyo kunaweza kukaa na maajabu na namna ambavyo kocha anakuwa amejiandaa, ukizingatia kuna wachezaji wengi sana ambao ni wazoefu kwenye timu ya JKT Tanzania, wengi wao wamepita pia hata Simba Sports Club. Namtaja mchezaji kama John Raphael Bocco, kina Hamis Said Ndemla, ni wachezaji ambao wanaijua vizuri Simba. Hata leo kwenye mechi dhidi ya Namungo walikuwepo kina Erasto Nyoni, Meddie Kagere. Wote ni wachezaji ambao wana muda mrefu kwenye ligi na wanajua namna ambavyo Simba inaendeshwa wakiwa kipindi hicho wakiwa Simba. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa ngumu sana, lakini matarajio ya Simba ni kwenda kupata alama tatu, na kama wanazipata alama tatu wanaendelea kujiweka kwenye eneo zuri. Unaona makelele yote ambayo yalizungumzwa baada ya dabi, lakini baada ya Simba kupata matokeo ya leo huoni makelele kwa maana ya kuhusiana na marefa. Mimi naamini kama una wachezaji bora, unafunga magoli mengi, lawama za marefari zitakuwa ni ziada.
Kwa pale tu kwamba amevurugwa ndio maana yale.
Yes, matarajio ya kupata matokeo mbele ya Young Africans kila mmoja wa shabiki wa Simba anatamani, lakini namna ambavyo anaweza kupata ndio imekuwa mtihani. Kwa hiyo kwa Simba hadi hivi sasa nadhani kama ambavyo nimesema, waishi kwenye maisha ya aina ya wachezaji walionao, waache kujifananisha na Young Africans, itafanya vizuri sana. Naamini Simba msimu huu si timu ambayo unaitazama kwa aina ya wachezaji ilionao inaweza ikarudi bila ubingwa. Yaani kwa namna yoyote iwe ligi kwa maana ligi ya NBC Premier League, kombe la shirikisho barani Afrika, CRDB, kwa namna yoyote Simba lazima arejee na ubingwa msimu huu. Asante.